Bei ya ujumla sasa ya mnada wetu wote wa Runali wa leo wa tarehe 21 mwezi wa 7 2024, bei ya juu iliyotoka sokoni ni shilingi 3540 na bei ya chini shilingi 3490.
Wananchi wa Nangano ambao tuko kwenye mnada huu na mnawawakilisha wananchi wa Ruangwa, Liwale na Nachingwea. Leo nina imani tutauza ufuta wetu pale ambapo sisi tutaona inastahili kuuza, lakini nina imani kubwa kwamba tutauza. Wito wangu kwenu, tunajua kwamba kipindi tulichonacho ni kipindi cha mila na desturi za manyago, lakini manyago haya yasituathiri sisi kujiwekea akiba ya chakula. Kwa mila zetu sisi huku manyago ndo sherehe kubwa mno, yaani mtu anakubali mtoto asiende shuleni lakini asikose mila na tamaduni za unyago. Sasa mimi niwaombe, tunajua zoni ya kwetu tumeathiriwa sana na tembo pamoja na wafugaji. Nikisema hivyo maana yake tunajua akiba ya chakula tulichonacho ni kichache na inawezekana wengine hatuna kabisa. Mimi niwaombe fedha hizi tutakazopata basi tuweke akiba ya chakula, lakini tuitumie vizuri pia kwa ajili ya kuwapeleka watoto wetu shuleni.
Waombe wananchi kwamba hii minada ya ufuta inakwenda mwisho, na baada hapo tuna msimu mwingine ya mbaazi pamoja na korosho. Kwa hiyo tutumie hizi fedha ambazo tunazipata kwenda kufanya maandalizi ya mazao mengine. Inavyoisha kilimo ndo mwanzo wa kilimo kingine.
Nachingwea, Liwale, Ruangwa, lakini vile vile mkoa mzima wa Lindi kwa juhudi kubwa ambazo tumezifanya, na leo tunakuja kwa kuona kwa lile jasho letu ambalo tumelitoa kule nyuma, matokeo yake ni nini. Tulijiwekea malengo kama Runali kukusanya tani 28,000, lakini hivi tunavyozungumza tuna zaidi ya hizo. Kwa hiyo tuwapongeze sana kwa kweli kwa kazi nzuri. Tumeweza kuvunja rekodi yetu wenyewe. Naamini mwaka ujao tutafanya vizuri zaidi.
Kama nilivyotangulia kusema, yani mkulima ameshatimiza wajibu wake, bado sisi ni ambao tuliopo kwa ajili ya usimamizi wa kuhakikisha mkulima analipwa malipo yake kwa wakati na kwa usahihi. Twendeni tukatimize wajibu wetu. Lakini issue ya rejection, niseme tu kwamba sisi wakulima tunalima mazao mengi ya kibiashara, lakini pia tunaweza tukafanya shughuli zingine tofauti na kilimo. Basi tuhakikishe akaunti zetu kuzitumia mara kwa mara. Unajua kwenye haya mabenki kuna sheria za kifedha. Inapofika miezi mitano sita, manake kama hujafanya muamala wowote kwa ajili ya kuhakikisha kutoa au kuweka pesa, wanasema wenzetu akaunti inalala. Kwa hiyo tuhakikishe pindi tunapomaliza mazao yetu ya ufuta, basi hata unaweza ukauza hata kuku wa shilingi 10,000 ukaenda kuweka, sawa. Lakini tunaelekea kwenye mbaazi, usisite kutumia ile akaunti ili kuepukana na nini, na kulala kwa akaunti.